Sisi huku ndo kwenye maeneo yetu ya asili, wazee wamemiliki zaidi ya miaka 300. Lakini cha kushangaza kwamba imekuja watu wa makazi solution wanajiita, wakaja wakavamia kwenye maeneo yetu, wakasema wanataka kuyapima viwanja. Sisi tukaja tukawagomea, lakini hatimaye wakarudi tena kwa mara ya pili, wakatuambia twende mashambani, wanataka kupima maeneo. Kama watu hawakwenda kwenye maeneo hayo, basi serikali itachukua, kwa sababu itaonekana eneo halina mtu. Kwa sababu wametutisha, sisi katulazimu tuje tupime. Baada ya kama siku tatu wakatuletea taarifa, wakatuambia kwamba sisi maeneo haya wanataka wayapime viwanja. Na haya tunawapima vipi viwanja? Wakasema hivi, sisi tunapima viwanja kila asilimia 10 wao wanachukua asilimia 30. Kwa maana kwenye viwanja 10 wao wanachukua viwanja vitatu. Tukaambia serikali hiyo, na wakasema hivi, kama watakuta, kama watakuwa ni mipango miji watatengeneza barabara. Wakikuta mchungwa hawalipi, wamekuta mnazi hawalipi, yani mti wowote ambao mwananchi kaupanda hawalipi. Na haya ni maeneo yetu ya asili ya kudumu, ndio tunayotegemea sisi kusomesha watoto wetu, tunategemea sisi kwa kila kitu maeneo haya. Lakini twashangaa kwamba hawa watu wamesema wametumwa na mkuu wa wilaya, wametumwa na mkuu wa mkoa, na rais pia amewatuma maeneo haya. Na makaburi yote wamesema kwamba tutayang'oa, wameyatengea sehemu ya kwenda kuzikia makaburi. Sasa Mheshimiwa Rais, kama uko ndani ya hii nchi au uko nje ya hii nchi, kilio chetu tuomba ukisikie na tujue utasaidia vipi rais. Na mwenyekiti ndio amehusika na hili jambo, kwa sababu sisi muktasari tumekataa, lakini yeye akawapelekea kwamba sisi tumekubali watu wa ardhi Kabushi maelezo kwamba tumekubali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama upo huko uliko na kama unatusikia, tunaomba hili zoezi ulifuatilie na ulijue mwanzo na ulijue mwisho. Kwa hiyo wananchi wako sisi tunakufa na tushawaahidi kama watakuja, maka imesema watakuja watumie nguvu. Tumewaambia kabisa kama watakuja watumie nguvu, watatuua katika maeneo yetu ya asili. Sisi hatuko kwenye maeneo ya mkonge, tuko kwenye maeneo yetu ya asili ambayo tunayategemea kwa kila kitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kilio hichi tuomba ukisikie tena ukifuatilie.
Tunasikitika sana kwa haya mashamba yetu kutaka kupokonywa. Kwa hiyo tunakuomba Rais uko uliko usikie, kwa sababu kisingizio hiki wanakusingizia wewe kwamba wewe ndio umewatuma hawa. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais kisikie hiki kilio chetu sisi. Watoto wetu wanasoma vyuo vikuu, sekondari. Kwa hiyo tunaomba, na ndio makazi yetu yalipo huku. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais lifuatilie hili swala kama ni la ukweli ama si la kweli. Naona.
Tuamini jambo hili umesingiziwa.
Tunaamini jambo hili umesingiziwa wewe, lakini si kweli.
Kilio chetu kikubwa ni kuhusu haya mashamba, na mashamba ndio tunategemea mwanzo mpaka mwisho, mpaka watoto wetu tunasomesha kwa ajili ya hii michungwa hii unayoiona yote. Sasa ni ajabu mwenyekiti anachukulia kitu kama hicho kwamba michungwa yetu sisi tutoe tupimiwe viwanja, yani kila mwenye viwanja 20 atoe viwanja 6. Sasa kwa kweli kitendo hicho si hatukubaliana nacho mwanzo mpaka mwisho. Hali sio ya estate, hali ni ya kwetu sisi wenyewe, wanataka kutudhulumu. Sasa sisi hatukubali kudhulumiwa, tutakuwa nao pamoja mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo mpaka mwisho, tutaenda mpaka kwa rais. Na tunamlaumu sana mwenyekiti wetu wa kijiji hii, ndio wa kwanza kabisa. Sijui naona kuna kitu kapewa mwenyekiti wetu. Kila tunapoenda tutafukuzwa, kila tunapoenda tutafukuzwa. Tunaomba utusaidie sana, ni Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, twakuomba Rais, twakuomba, yani masuala haya yaishe, tubakie na mashamba yetu. Yani kilio kwa kweli ni kigumu. Watakapochukua mashamba yetu, kwa sisi hatuna tegemeo, watoto tuwasomesha hapa hapa, kila kitu ni hapa hapa. Kwenye
Tulichotaka kufanya ni upimaji shirikishi ambaye mtu yuko tayari, kwa sababu eneo lile ni mji wa serikali ule sasa hivi. Hata halmashauri tunaihamishia kule juu. Ofisi ya mkuu wa wilaya iko kule. Yaani manake eneo hili lote hii halmashauri ya kama tukiwa na halmashauri ya mji, Lusanga yenyewe inarudi mjini. Yaani Lusanga haitakuwa vijijini. Katika kata 14 ambazo zinaweza zikaunda halmashauri ya mji, Lusanga ni mojawapo. Kwa hiyo Lusanga yote inarudi mjini yote. Kitu ambacho hatutataka ni maendelezo ambayo ni holela, ujenzi holela. Sasa tukasema ili kuzuia ujenzi holela tusaidie kupunguza gharama za upimaji kwa sababu ni ghali. Tukasema hebu tukae, nikawatuma hao, hebu kaeni na wananchi wa Lusanga tujaribu kutengeneza upimaji shirikishi ambao utawapunguzia gharama. Walioko tayari wafanye, ambao hawako tayari wasubiri kulipia gharama za upimaji muda ukifika. Sio, mnanielewa? Nikawaeleza wale wenzenu mnawajua mliowatuma. Nikawaeleza tukaachana.
Wakaondoka kaenda mkoani kusema tena hayo hayo. Nikasema maana yake hawanielewi au ni nini? Watu wa mkoani wakanipigia simu nikawaeleza majibu hayo hayo kwamba ule upimaji ni shirikishi, hakuna mtu aliyeshikiwa fimbo kwamba lazima apime. Muda wa kupima utafika ambao itakuwa kila kipande cha ardhi ya nchi lazima kipimwe. Lazima kipimwe. Na ambaye hayupo ambaye hapendi saizi kwenye upimaji shirikishi atalipia gharama za upimaji muda huo ukifika. Sasa kitu gani hakieleweki hapo? Mniambie nini hakieleweki?